Uko hapa, leave me alone. Haujawahi hata take you. My best couples wanachukuanga time yao. Sai best couple wangu huyo dem Nelly amepoteza brother yake, ndio maana mumuoni amepoteza brother yake juzi. Huyo Mildred Otuoma hata sijaiona amekuja hata usiku kuangalia mtoto wao wako aje, hata kukaa na Otuoma as a family, they have never for 4 fucking good years. Any interview nimekuwa nikifanya, hata ile ya Lynn Ngugi karibu nichome, but nikasema Rachel, tulia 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 tulia. Sijawahi, nasemanga wanakuja, oh, ni wazuri, they support this and this and this. Sijawahi waona, sijawahi, awako mpaka Otuoma mwenyewe ndiye ananiambia aki nimemiss mom, nimewaambia sahi kwa hiyo meeting, there is a meeting going on. Nimetoka hapo nimewaambia sitaki kukutana na nyinyi one by one. In-laws will never appreciate, hata walambe mavi kwa matako, they will never appreciate what you are doing. Enyewe nimelearn in a hard way.
Unakaa hapo juu ya pesa, haukai juu unapenda Otuoma.
What is Sister Otuoma anasema? Nakaa hapo na yeye anashindwa. Sijui nianzie wapi, sijui nianzie wapi. Nawaka moto, nawaka moto. I'm coming back.
The reason why alisema hivyo ati hawata ni recognize because sijazaa na Otuoma. So that's the main reason.
Sasa yeye anataka kuzaa na Otuoma.
Siakuja zae na huyo Otuoma. Siakuje basi.
Asituletee, hatujui.
Akuje.
Mwambie territory yako iko protected. Asikuletee.
Akuje, akuje, akuje Otuoma ako hapo, aweke tu hiyo, aweke azae. Kwani ni kesho? Ala. Sie pia ako na nunu. Sie pia ako na nunu.
Kwa nini kesho? Kwa nini kesho?
Mm.
We, hii imeenda. Hebu ni mute.
Yeye aligundua lini? Aligundua nini lini hujazaa na Otuoma? Amegundua jana. Akuja azae. Yeye pia ako na nunu. Asitulete tuga. Mimi sitaki mtu ana till death do us part. Sasa mtu asikuletee matako ndogo ndogo ati mara nini mara akikufa. Okay, sasa God forbid Otuoma akikufa, yeye anajua yeye Otuoma ndiye atatangulia, yeye hatatangulia. Na hata kama Otuoma akitangulia, see you are done. Umemaliza kazi. Tumemaliza kazi. Sasa mtu hata asipo kukutambua, sasa inakuhusu wapi? Ha? So let nobody give you some fear ati hata kutambua. Kama hawezi kukutambua saa hii, do you need hiyo kukutambua hapo mbele? You don't need that. You don't need it. Wewe the only person unataka ni bwana yako and you are God. And let me tell you, sometimes so wacha hawa machura wanapiga piga kelele, wachana nao. We kunywa maji. Kuna hiyo Kiswahili inasema ati sijui hiyo kinini chura azuii ng'ombe kukunywa maji.
Lelea kisimani.
Ehe, kwani hala saa hii ndio saa hiyo saa hii ndio unang'ara mpaka hata yeye ameze wembe. Ung'are kama hiyo pesa ndio inamuumiza. Ng'ara mpaka ng'are, hiyo pesa itakuwa yake. Na kama alikuwa anataka anakuwa nataka akisema hivyo utakasirika uende, yeye achukue Otuoma. Sasa yeye atakuwa your luck sio yake. You are real and you are real. God has blessed you to be the wife, not even to the sister. Eri yeye ni sister, hata anataka kujinyonga amekuwa sister.
You are blessed. Hakuna kitu kama mzuri kama kukua bibi ya mtu na kukua bwana ya mtu. I'm telling you. You are blessed. You are the wife. She like it, apende asipende, umeolewa na Otuoma. Kama apendi, aiti police. Call police. Allah. Ati mtu ati wayu. I am our aunties wanaweza kukupeleka in your grave before it is not your time.
Ni wabaya sana, wabaya sana.
Mbaya. If you are not strong, wanakuchimbia tu grave yako, ukiona tu hivi unaingia. Aya ya maisha ni tamu Rael. Aya, hapana. Saa hii weekend weka Otuoma kwa gari, tunakuwekea mafuta, mnaenda wa out.
Nyakwaja nani? Nani? Nyakwaja moko.
Sema.
Ochopo kama koro nyamin Otuoma madwa loko nyim Otuoma koso en nang'o?
Oye, wabro goyo guok, wabro goyo guok, wabro goyo.
Wabro diemo.